Huyu mwanamke mjane, Biblia inasema alikuwa ni miongoni mwa wake za wana wa manabii. Mume wake alikuwa ni nabii, mume wake alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini mume wake alifika mahali akafa. Halafu huyu mwanamke anaenda kulia mbele ya mtumishi wa Mungu Elisha, halafu anamwambia hivi, unajua mume wangu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu amekufa, na unajua mume wangu kabla hajafa alikuwa ana deni mahali, kuna mahali alikopa, na yule aliyemkopesha amekuja hapa nyumbani ili awachukue watoto wangu kwenda kuwafanya kuwa watumwa kwa sababu ya lile deni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Biblia vizuri unakuja kugundua kwamba huyu baba ambaye alichukua huu mkopo, ambaye sasa ni marehemu, alichukua huu mkopo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona sasa huyu mwanamke anapomwendea Elisha mtumishi wa Mungu, Mungu anamtendea mambo huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia mstari wa pili. Biblia inasema Elisha anamuuliza huyu mwanamke, anamwambia hivi, nikufanyie nini? Elisha anamuuliza huyu mwanamke, anamwambia nikufanyie nini? Na ni swali ambalo Mungu anatamani kukuuliza asubuhi ya leo na mchana wa leo. Unataka Mungu akufanyie nini? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna wakati tunaenda mbele za Mungu halafu hatuelezi kile ambacho Mungu tunataka atufanyie. Kwa hiyo Mungu anachotaka asubuhi ya leo, anakuja kwenye madhabahu hii anauliza nikufanyie nini? Mungu anataka kukuuliza hili swali, nikufanyie nini? Jamani, Bwana asifiwe. Elisha anamwambia yule mwanamke nikufanyie nini? Mungu anakuuliza asubuhi ya leo, nikufanyie nini? Kwenye utumishi unaofanya nikufanyie nini? Kwenye biashara yako nyumbani nikufanyie nini? Kwenye nyumba yako unataka nikufanyie nini? Kwenye kazi ya mikono yako nikufanyie nini? Kwenye ajira ulionayo nikufanyie nini? Kwenye mahusiano yako na Mungu nikufanyie nini? Kwenye utumishi ulionao nikufanyie nini? Mungu anataka umweleze ya kwamba unataka Mungu akufanyie nini asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Alafu anasema, anamwambia niambie una kitu gani nyumbani? Huyu mwanamke anasema sina kitu, lakini nina chupa tu ya mafuta. Sina kitu chochote, lakini nilicho nacho ni chupa tu ya mafuta. Haleluya, haleluya. Alafu huyu mwanamke anapomwambia Elisha sina kitu chochote, nilicho nacho ni chupa tu ya mafuta. Unaona kwenye mstari wa 4 Elisha, kwenye mstari wa 3 unaona Elisha anamtuma mwanamke, anamwambia nenda kwa majirani ukavitake vyombo vingi, wala sio vyombo vichache, uje navyo hapa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo Mungu anataka kukufanyia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anamwambia hivi, Elisha anamuuliza una nini nyumbani? Halafu mwanamke anasema sina kitu chochote ila nina chupa ya mafuta. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unapokwenda mbele za Mungu, unapotaka Mungu akufanyie kitu, Mungu anakuuliza una nini mkononi? Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, ninayo imani nilionayo mbele zako, ninalo tumaini, ninazo sadaka zangu mbele zako. Mungu anatamani unapoenda mbele zake uwe na kitu mkononi, ili kupitia hicho Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu mahali fulani anamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa anasema ninayo nini? Fimbo. Kwa sababu unayo fimbo, Mungu anaitumia fimbo kumsaidia Musa kufanya mambo makubwa sana pale shamba. Elisha anamuuliza huyu mwanamke, una nini? Anasema ninayo chupa ya mafuta. Kwa sababu mwanamke alikuwa nayo chupa ya mafuta, alikuwa na mtaji unaitwa chupa tupu ya mafuta. Elisha anamwambia nenda kwa majirani ukavitake vyombo, na usivitake vyombo vichache. Anamwambia nenda ukavitake vyombo vingi, kwa sababu Mungu anakwenda kukubariki. Kuna neema Mungu anakwenda kukupa. Kuna mahali ulikuwa umekwama, Mungu anakwenda kukuinua. Kwa hiyo ni lazima ukavitake vingi. Jamani, Bwana asifiwe. Tunapoenda mbele za Mungu ni lazima tuwe na maono makubwa. Haleluya. Usiende mbele za Mungu ukiwa na maono madogo. Haleluya. Elisha anamwambia nenda ukavitake vyombo vingi, usivitake vyombo vichache. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe.
Jamani, Bwana asifiwe. Alafu Biblia inasema huyu mwanamke akaenda akachukua vyombo vilivyopo kwa majirani wote akavileta. Alipovileta vile vyombo, Biblia inasema akamwambia Elisha, anampa maagizo, akamwambia nenda nyumbani kwako wewe pamoja na watoto wako, nenda mkajifungie, halafu mafuta yataanza kuingia ndani ya vyombo. Jamani, Bwana asifiwe. Utayaona mafuta yanaanza kuchuruzika kwenye vyombo ambavyo wewe umevitaka kutoka kote kote ulikokuchukua. Alafu Biblia inasema huyu mwanamke akaingia ndani akajifungia pamoja na watoto wake. Mwanzoni alikuwa ni mnyonge, mwanzoni alikuwa na madeni, mwanzoni wako maadui ambao walikuwa wamekuja kuwachukua watoto wake kwenda kuwafanya kuwa watumwa, lakini anapokuja mtumishi wa Mungu Elisha anaachilia neema ya huyu mwanamke kutoka mahali pa unyonge alipokuwa amekaa mwanzo. Elisha anapokuja anamwambia mwanamke, inuka, kwa sababu upo upako wa utajiri na heshima unaingia ndani ya nyumba yako, usiogope, ingia ndani, jifungie, utayaona mafuta yanachuruzika. Biblia inasema mwanamke alipoingia ndani, mafuta yakaanza kuchuruzika ndani ya vyombo. Kama alikuwa na mapipa akaona mafuta yanachuruzika. Kama alikuwa na madumu makubwa makubwa akayaona mafuta yanachuruzika. Kama alikuwa na vigaloni vya lita 5 5 akaona mafuta yanaingia. Kama alikuwa na vikombe akaona mafuta yanaingia, mafuta yanaingia. Mwanamke anapata neema sasa, anapata mtaji sasa, anapata mwanzo mwingine sasa kupitia mafuta ambayo mtumishi wa Mungu anayatamka juu yake. Huyu mwanamke ambaye mwanzo alienda kwa Elisha analia, ni kama ninamuona anapoyaona mafuta yanaingia, huyu mwanamke hakulia tena, akaanza kucheka. Huyu mwanamke hakushikilia mikono tena, akaanza kumshangilia Bwana. Kwa nini? Kwa sababu anauona utajiri unaingia ndani ya nyumba yake. Ndiyo kazi ambayo Bwana huwa anaifanya kwenye maisha ya kwetu. Anatamani kukuinua mahali ulipokaa. Mungu atamani kuona umejikunyata. Mungu atamani kuona umejitwisha mikono. Baba anasemaga tunajitwisha mikono. Mungu hapendi kuona mtu umejitwisha mikono, na ndio maana anatamani uinuke mahali ulipo. Huyu mwanamke anaenda kwa Elisha akiwa analia, lakini nataka nikwambie, baada ya Elisha kumwambia ya kwamba hautakaa hapo ulipo, na ndio nimekuambia, nimekuja kukuambia mchana wa leo ya kwamba hautaendelea kukaa pale ulipo. Yeye ambaye anaamini Bwana atamfanyia na kuzidi. Yeye ambaye anapokea Bwana atamuinua. Yeye ambaye hashangai ndiye ambaye Bwana atamuinua mahali alipokaa katika jina la Yesu aliye hai. Unajua mahali pote kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu hajawahi kufanya kazi na watu wanaoshangaa. Bwana asifiwe. Yaani wale wote ambao walikuwa wanashangaa, hajawahi Yesu kushughulika na hao watu. Ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu alikuwa anafanya kazi na wale ambao walikuwa na shauku ya kupokea kutoka kwa Yesu. Wale ambao Yesu akisema kwamba enenda ujitwishe godoro lako umekuwa mzima, hashangai, anajitwisha godoro anakimbia. Ndio walikuwa wanapokea kutoka kwa Yesu. Yesu alikuwa hashughuliki na wanaotoa macho. Mwambie jirani yako endelea kutoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia wakati fulani Petro akamkuta yule kiwete kwenye mlango wa Mzuri. Tunakumbuka kwenye Matendo ya Mitume. Kiwete amekaa tangu kuzaliwa. Yaani manake yeye amezaliwa anajielewa ni kiwete. Kwa hiyo alichokuwa anajua yeye maisha yake yote yeye ni nini? Yeye ni kiwete. Hakuna namna nyingine anaweza kutoka hapa. Ni bora angekuwa alipata ajali, anajua labda mifupa itajiunga tena, lakini tangu anazaliwa Biblia inasema yeye alikuwa ni kiwete. Alafu sikia, Petro anaenda anamwambia sina fedha, sina dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho, simama. Biblia inasema ni kiwete likawa bado limekaa. Unaelewa? Petro anamwambia simama, na haikuwa muujiza wa kwanza Petro kufanya kwake. Huyu Petro amefanya miujiza mingi, huyu Petro ameombea wengi, huyu Petro ametamka wengi wamepona. Anapokutana na kiwete, sio kwamba huyu kiwete alikuwa ni wa kwanza, lakini kwa sababu kiwete alikuwa anashangaa shangaa, anaambiwa kwa jina la Yesu simama uende, amekaa. Ndicho wapendwa wengi tunakutana nacho kwenye maisha yetu ya wokovu. Unaambiwa unainuka, unashangaa. Hivi kweli nitainuka?
Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa unatoka hapo unasema hivi kweli? Mungu atusaidie sana.